Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuamsha salama na tukaweza kutekeleza ibada hii ya salati subhi tukiwa na afya, hapana budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, na kisha kumtakia rehma na amani kiongozi wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea kukumbushana na leo tunaanza mada inayosema tahdhiru min al-idhai as-salihin wad-du'fatu wal-masakin, tahadhari na kuwaudhi watu wema, hasa watu wanyonge na watu maskini. Mafundisho yote haya yanatoka katika Qur'ani na katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafundisho kama haya yanamuelekeza kiumbe wa Mwenyezi Mungu anavyotakiwa kuishi katika ulimwengu, ili kesho atakapoulizwa na Mwenyezi Mungu akose la kujibu, kwa sababu yote ameyafundisha mwenyewe Mwenyezi Mungu na amewaelekeza mitume wameyafundisha mambo haya katika ulimwengu. Yanbaghi ala almuslim, yatakikana juu ya Muislamu kiumbe yoyote, ayamna al-adha, azuie maudhi yake, anil muslimin, kwa Waislamu, kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waache kuwaudhi viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namna yote ya maudhi, unavyojua kwamba nikifanya hivi ninamuudhi kiumbe mwenzangu, uache kabla hujafishwa wewe katika ulimwengu. Wa khasatun, na hasa adhufaun, watu wanyonge, hasa mtu mnyonge. Ukamwonea mtu kwa sababu ya unyonge wake, ukamwonea mtu kwa sababu ya umasikini wake. Wa man la nasira lahu illa Allah, na yote ambaye hana nusura katika ulimwengu huu isipokuwa nusura yake imebaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu ambao ni madhalili, watu wanyonge, maskini, wamekuwa ni watu walioonewa na kunyimwa haki zao katika ulimwengu, ikiwa ni mahakamani au sehemu yoyote, ukiwa ni mtu mnyonge, mtu dhalili, maskini, haki yako inachukuliwa. Lakini afahamu yule anayepindisha haki ya mtu kwa sababu ya udhaifu wa mtu huyo, umaskini wake, atakuja kudaiwa siku ya Kiyama kwa dhulma hiyo aliyoifanya kwa kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini maneno haya yalizungumzwa katika karne zaidi 1400 zilizopita ni kwamba Mungu alimuelekeza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba katika ulimwengu huu utafikia wakati mtu ambaye ni mnyonge atadhalilishwa, mtu ambaye ni maskini atadhalilishwa. Kwa hiyo wewe mtume, wafundishe viumbe hao wachunge haki za watu hawa, wasije wakawaudhi katika ulimwengu, wasije wakawadhulumu haki zao. Na yote atakayeshughulika na kudhulumu mtu mnyonge, mtu maskini, ukamdhalilisha kwa aina yote ya unyonge na kumuudhi, kumvunjia heshima yake, bila shaka wewe kiumbe unaofanya maneno hayo, matendo hayo, Mungu anakusubiri baada ya kuondolewa katika ulimwengu huu, na ukiwa bado umo ndani ya ulimwengu huu, Mungu anakuona na anajua cha kukufanya wewe kiumbe wa Mungu. Wala yadkhulu fi dhalika, na wala haijalengwa kutokana na hili i'tauhu ma yastahiqu, ya kupewa kile anachostahiki, au kusimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu. Innaha maamuru biha shar'an, hakika jambo hili ni jambo la kisheria ambalo Mwenyezi Mungu kaliweka katika Qur'ani, ni amri ya Mwenyezi Mungu, na wala sio kwamba ni haki mimi huyu mnyonge na mtu dhaifu na mtengea haki fulani. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, ni sheria Mungu amekwisha ipitisha katika Qur'ani ya kwamba watu hawa waangaliwe ni haki zao, watetewe watu hawa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiangalia katika Suratul Ahzab aya ya 57 ameyazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaanzia katika aya 56 akasema, innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasula, wale ambao wanamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ukamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, la'anahumullahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu amewalaani watu hao fi dunya wal akhirah. Maana yake anayelaaniwa amekataliwa na Mwenyezi Mungu, huruma ya Mwenyezi Mungu imemwondoka katika dunia na akhira. Ikiwa hauna huruma ya Mungu katika dunia na akhira, utakuwa wewe ni mgeni wa nani? Kwa wanayemuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake wamelaaniwa fi dunya wal akhira, duniani na akhira. Wa a'adda lahum adhaba muhina, na Mungu anasema nimewaandalia adhabu kali yenye kuumiza katika maisha yao ya dunia na akhira, kwa sababu ya kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minal adhabu, miongoni mwa kumuudhi Mwenyezi Mungu, bimukhalafatun awamira, ni kule kukhalifu na kukataa maelekezo yake, maamrisho yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukataa amri ya Mungu ni kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauna salama katika maisha yako ya dunia wala akhera kwa kukataa maelekezo ya Mungu.
Wa irtikabu zawajira, na kuendelea kufanya makatazo yake. Wa israri, na kudumu juu ya mambo hayo ya kuacha kutekeleza maelekezo ya Mungu na kufanya makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kumuudhi Mungu na mtume wake na kuudhi viumbe wake aliowaumba. Wa idhai rasulihi, na kumuudhi mtume wake, biaibin, ni kumwaibisha mtume, ukamdhalilisha mtume, ukakataa kutekeleza maelekezo ya mtume, au ukapunguza na kudhalilisha heshima aliyopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu. Huko ni kumuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hadithi ya Abu Huraira anazungumza namna viumbe tunavyomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maelekezo ya Mtume katika hadithi al-Qudus anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, yuudhini ibnu Adama, wanadamu wananiudhi sana. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba hawa viumbe wananiudhi kweli kweli. Yasubu dahar, wanatukana wakati. Wa ana daharu, na mimi ndiye wakati. Mtu anaweza akasema leo ni siku mbaya, hakufanya biashara, au mwaka huu mbaya, shughuli zake zimekwenda ovyo. Maneno hayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu Mungu ndiye wakati. Anasema uqallibu lailihi wa naharihi, mimi naugeuza usiku kuupeleka mchana na mchana naugeuza kuupeleka usiku. Vipi we kiumbe unanitukana mimi kwa kutukana muda? Hayo ni maneno yanamuudhi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya tunayatumia sana viumbe, ya kwamba leo, siku ya leo ni siku mbaya kweli kweli, hali imekuwa ni mbaya. Maneno haya tunamuudhi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anna jahilia, anasema Mwenyezi Mungu, wakati wa ujahilia Qur'ani haijafika, kanu yakuluna, walikuwa viumbe wanasema ya khaibatu dahrin faala bina kadha wa kadha, mwaka huu umetufanyia kadha wa kadha, kana kwamba muda ndio unaoshughulika na viumbe wa Mungu. Watu wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasnaduna af'ali llahi ta'ala ila dahri, wanachegemeza matendo ya Mungu kupelekea wakati, ya kwamba wakati ndio unafanya, wakati matendo yale anayafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yasubunahu, wanamtukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama fa'ilu lidhalika huwa Allah, anayefanya yote hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kheri na ukujia we kiumbe inatoka kheri hiyo kwa Mwenyezi Mungu, na ikiwa ni mtihani unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fanaha an dhalika, kwa hiyo Mwenyezi Mungu akakataza jambo hilo. Ni jambo linamuudhi Mwenyezi Mungu mtu kusema siku ya leo ni mbaya, leo sijapata kitu, leo siku sio nzuri kabisa. Unamtukana nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kauli hizi tuzichunge Waislamu, ni kauli ambazo zinamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maneno haya Ameyasema Imamu Shafi wa Abu Ubaida na wanachuoni wengine rahimahumullah, ya kwamba maneno haya ni mabaya, yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasul, wanamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake. Alladhina ta'anu ala nabii, wanemtusi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi tazwijihi. Wengine wanakuwa na shaka ni Waislamu kwa kuoa kwake bwana mtume wake wengi. Ile ilikuwa ni hususia bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni hasa kwa mtume peke yake ndiye aliruhusiwa, lakini kuna wengine wanaamua kuchukua maelekezo haya mtume, mtu anaoa wanawake watano. Ni makosa makubwa, amekengeuka maelekezo ya Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maneno haya mtu akawa anashaka na mtume, hakika wewe unamuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungu alisema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Mwenyezi Mungu ametuelekeza katika Qur'ani tuishie wanne, tena tukiwa na uwezo, usizidishe. Ukizidisha umeingia katika laana. Aliyoruhusiwa kuzidisha wanne hao alikuwa ni mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yeyote ukiangalia katika aya hii, ama fi kulli maadhahu, matatizo yatampata kwa yeyote ambaye aliyemuudhi mtume kwa jambo lolote. Faqad adha Allah, kamuudhi mtume utakuwa umemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama anna man ata'ahu, kama vile utakavyomtii mtume ukafuata maelekezo yake alivyokufundisha kumjua Mwenyezi Mungu, ukamjua kweli ukamtii mtume, faqad ataa Allah, utakuwa umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mafundisho haya ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallama tuyafanyie kazi, na kesho tukijaliwa tutaendelea kuangalia madhambi anayoyapata mja kwa kumuudhi binadamu mwenzie. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.